Ni wiki moja tangu msanii Nay wa Mitego kuachia albamu yake mpya ambayo ameipa jina la Rais wa Kitaa, na ameachia albamu yake hiyo, na katika albamu yake hiyo kuna kolabo kadhaa ambazo amefanikiwa kufanya. Moja kati ya kolabo ambayo amefanya ni amefanya na Jux. Karibu sana, hii ni About Bongo TV, mimi naitwa Dylan DD3. Unachotakiwa kufanya kama ndo kwanza unajiunga na sisi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, pia ibonyeze. Hii itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Karibu. Sasa kitu ambacho nataka nikufahamishe au nikujuze ni kwamba katika albamu ya Nay wa Mitego kuna ngoma ambayo imeanza kuacha watu midomo wazi, na vile vile kwa namna moja nyingine kama hawaelewi hivi. Ngoma namba 13 ambayo inaitwa Starehe Yako amemshirikisha Jux na beat imefanywa na Mr. T Touch. Imeanza kuzua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu inaonekana kuna mfanano fulani hivi wa beat, yani beat imeibiwa kutoka kwa mtu mmoja na kwenda kwa mtu mwingine, na imeibiwa kutoka kwa Tundaman ambayo yeye ngoma yake inaitwa Mpunguzi ambayo amefanya na Young Lunya. Ukisikiliza beat kuanzia mwanzoni hivi kuna mfanano fulani. Hebu isikilize hii nyimbo ya Tundaman alafu usikilize na nyimbo ya Nay wa Mitego. Nafikiri kuna kitu ambacho umekiona hapo, kuna mfanano wa nyimbo kuanzia mwanzoni. Sasa cha kukujuza ni kwamba biti nzima imefanywa na T-Touch na Tundaman amefunguka kupitia XXL ya Clouds FM. Ameeleza bwana katika segment ile ya anayoifanya Sudi Brown, amefunguka vingi sana na kueleza kuwa hili biti kwamba ni la kwake, na katika wakati ambao walikuwa na rekodi na Young Lunya, Nay wa Mitego pia alikuwepo na kuna kipande pia aliingizia hapo na kusema kwamba nyimbo ni kali. Cha kushangaza ni kwamba biti ameichukua yeye na kufanya tena ngoma, lakini ngoma yetu pia ilikuwa imeshatoka. Kitu kingine ambacho Tundaman amefunguka ni kueleza kuwa T-Touch alimpigia simu siku tatu nyuma na kumwambia kwamba usinifuatilie na tusifuatiliane kabisa. Yani alikuwa kama kwa namna fulani anamfokea hivi na kumwambia kwamba usifuatilie maisha yako, fanya maisha yako na mimi nifanye yangu, tukikutana kokote tusisalimiane. Tundaman yeye kwa upande wake alivyoeleza ni kwamba hakuelewa ni nini ambacho kinaendelea. Acha nikusikilizishe hii voice ambayo Tundaman alikuwa akipiga story na Sudi Brown, alafu isikie, utaamini kuna kitu utakuwa unapata.
Man, Badman.
Sudi bibi,
Niambie mtu mbadi Badman.
shwari la kwaje?
Ase poa. Hivi una hisa kwenye album ya nani eh? Rais wa Kitaa?
Hisa?
Eh.
Hapana, sina hisa yoyote.
Una hisa kabisa?
Sina hisa hata 0% sina.
Mbona nimesikiliza vizuri, nimekutana na mali yako kwenye wimbo wa Nay wa Mitego track namba 13 amemshirikisha Jux.
Kwenye Mimi mwenyewe nashangaa rafiki yangu. Yaani mimi nashangaa biti zimefanana kabisa na kitu kingine ambacho sikielewi. Juzi kati hapa Touch kanipigia simu tukaanza tu kutukanana matusi tu bila sababu yoyote, kabisa sababu nini? Aniombi sababu yoyote. Sasa baadaye nilivyoona hiyo track namba nilivyoona hiyo nyimbo ya Nay imefana beat yangu, sababu nilimuuliza tu bwana, kwa sababu gani beat umempa huyo? Anasema eti Nay ameiba, ameenda kwa Touch amechukua beat ile ameiba, wala Touch mwenyewe hajui chochote.
Touch ndo anasema hivyo.
Sasa mtu Touch ameniambia eti Nay ameiba ile beat, ameenda studio ameichukua ile beat, hajui yeye chochote, mpaka anaingiza vocal, mpaka ana mix, mpaka hajui chochote.
Kweli?
Touch kaniambia kwamba eti bwana Nay kaiba ile beat, kaichukua tu ile beat kaenda kaingiza tu kule, kwa hiyo hajui chochote.
Ulivyo hiyo siku aliyokupigia simu unasema alikuwa anakutukana nini?
Nilikuwa niko Zanzibar kwa sababu napigiwa simu na Touch. Matusi tena na mimi sijui nini, ukiona sehemu usinipigie nikaona
Du.
Asa baada siku mbili tatu, yani baada ya siku mbili mbele albamu inatoka. Nasikiza hiyo ngoma na ngoma beat ile ile. Nikaona hapo ujue mtu kanipigia kaongea hivi ya maneno kwa sababu anaona kabisa kwamba sitaki kumuuliza tena swali kuhusu hii issue. Kwa hiyo nikaona sio kesi, ila sio sawa.
Hii kwenye copyright itakuwaje hii?
Mimi ndo naongea na management yangu. Naongea na management yangu tujue tunaliikaje sawa. Kwa sababu beat ni yangu. Kwa mimi hapa ninachokifanya hapa copyright ya kwa sababu ya nyimbo yangu mimi. Alafu pia at least sasa yeye angenipigia bana Tunda, kuna beat namba baba mimi natumia at least kwa asaje nipigie chochote katoa tu. Sasa kama yeye ajiona yeye mtemi rais wa kitaa, mimi rais wa kata nzima.
Damu itamwagika.
Vita ni vita.
Da, sasa wewe nani T-Touch ulimalizana naye yani ile kumlipa fresh?
Hiyo nyimbo yeye sio sana muda mpaka nimemfuata Lunya, nimerekodi naye kana rekodi Lunya kaja kurekodi pale pale kwa Touch. Muulize Lunya. Naye alikuwepo.
Wakati mimi naingiza vocal ile, naye alikuwepo, naye akataka kufanya chorus ile nyimbo bwana. Akafanya katika kama rafiki umuelewi punguze. Kuna bass kapiga yeye bass punguze. Ngoma kali sana, ngoma kali anaisifia nini nini. Sasa sikujua mwisho wake inakuwaje. Kumbe mwisho wake beat anaipenda, wameongea na Touch wenyewe huko hajui chochote. Basi bwana kunishirikisha, hajanishirikisha chochote. Mpaka jibu natoka Touch anipiga mimi, ananipa mimi matusi tu ambayo hana kichwa wala miguu. Na mimi naambia sababu ni nini? Sababu ni nini mpaka unanitukana hivi? Wewe sasa kwambia achana na mimi. Sio.
Jamani, hii vita ni kuu.
Umemsikia Tundaman jinsi ambavyo amefunguka eh? Kwa namna moja nyingine anaeleza kwamba kwa upande wake yeye haelewi ilikuwaje, lakini ameshakwambia kwamba ameongea na meneja wake ili waangalie ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kufanya. Soudy Brown amemuuliza bwana kuhusu masuala mazima ya copyright, na ndo amesema kwamba ameongea na meneja wake ili wajue nini ambacho amefanya. Kiufupi ni kwamba inaonekana kabisa kweli Nay wa Mitego hapo kuna namna ambavyo amefanya mpaka kuchukua hilo biti na kwenda kutengeneza nyimbo ambayo amefanya na Jux. Kuna kitu gani unataka kuongezea kupitia comment hapo chini? Wewe niandikie uniambie ni nini ambacho unakifikiria kuna kichwa chako na kitu gani ambacho unaona Nay amekifanya. Kwa upande wako wewe umelibebaje hilo swala la Nay kuchukua beat ya Tundaman na kutengeneza nyimbo ambayo amefanya na Jux, na pia ipo katika albamu yake kuna ngoma namba 13 pale ambayo inaitwa Starehe Yako. Hiyo ilikuwa ni story kumhusu Tundaman pamoja na Nay wa Mitego. Mimi naitwa Dylan DD3. Unachotakiwa kufanya ni kwamba hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Ukishaibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Hiyo pia ibonyeze kwa sababu hii itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV. Karibu.
About Bongo TV.